Nini? Andika namba 2 hiyo, toba ni nini? Toba ni nini? Na je, toba huwa inakuwa ya namna gani? Tutajua. Toba ni mara nyingi au mara moja? Toba ni mara 100 au mara 2? Tutajua. Ndio utajua kwamba unapozungumza kwa habari ya nini? Ya toba, kutubu, rehema. Sema amen. Andika, toba ni nini? Toba ni kugeuka. Toba ni kugeuka. Kwani toba haipo kimaneno. Andika tu hivyo, tutazungumza pale mbele kidogo. Yaani hii ni faida kwa wewe unayeandika. Amen. Toba ni kugeuka, kwani toba haipo kimaneno. Toba ipo kivitendo. Toba, napozungumza toba ipo kivitendo. Toba maana yake nyingine ni kuacha. Toba maana yake nyingine ni kuacha. Nimeona niweke msingi katika haya ili tunapoenda kuomba hiyo toba na rehema tuwe tunajua maana yake ni nini. Sio kaingia pale, baba naomba toba, kumbe huko unatubu. Maana toba, okay, tuendelee bwana. Amen. Kwa hiyo toba ni kugeuka. Nikasema kwani toba haipo kimaneno. Kasema tena toba ipo kivitendo. Karudia kusema toba maana yake ni kuacha. Kuacha. Haleluya. Toba. Toba ni tofauti na kutubu. Kutubu ni kukubali au kukiri. Toba ni kuacha. Manake ukisema Bwana naomba toba kwa ajili ya hali ya matusi, manake kesho tusikusikone unatukana. Kwa sababu toba ni hali kama mtu alikuwa anaelekea mashariki akaacha kwenda mashariki akaanza kwenda magharibi. Manake ni kuacha. Tunapozungumza toba ni hali ya kuacha. Na toba haiko mara mbili. Anayekwambia toba iko mara mbili leo mimi nakukatalia. Labda kutubu iko mara zote kwa sababu unakiri, hauko tayari kuacha. Toba ni mara moja. Mara moja toba. Toba mara moja. Kwa nini? Kwa sababu toba ni hali ya kuacha. Kwamba unaona kabisa hii njia hainifai, naacha. Oh my God, imagine kama rafiki kwa rafiki akajua huyu rafiki ananifanyia vitu vya ajabu. Si unasema mwani kwamba yule rafiki nakuacha? Si ndio? Na ukimwacha si umemwacha? Kwa hiyo toba ni hali ya kuacha. Sasa hapo tukazie kuacha dhambi. Tukisema tu kuacha, unaweza ukaenda kuacha hata vitu ambavyo havikutakiwa kuacha. Kuacha dhambi. Tunapozungumza nini? Toba. Nikasema toba haipo mara mbili, haipo mara tatu wala mara 100. Toba ni kitendo cha mara moja tu, kumwambia Mungu ninatubu kwa sababu ya nini? Ya jambo hili. Ninatubu kwa sababu ya kitu hiki. Ninatubu kwa sababu ya maneno haya. Hapo uko salama. Manake haipaswi tena kugeuka geuka nyuma. Ukigeuka nyuma manake ulikuwa hautubu. Wewe ulikuwa unafanyaje? Unaungama. Niko na nani? Tupo wote?
Amina.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Sasa hili tukio watu wengi wanachanganya sana. Unashangaa akisimama hapa kwamba Mungu, naomba rehema na toba. Toba ni mara moja. Naomba rehema na toba Baba. Wewe Mungu anakaa mbinguni anashangaa kajamaa mbona kama kamechizika, hakaelewi kanachosema. Mimi kama toba nilishaimaliza hiyo. Na yeye tushaagana, nikamtoa kwenye ile hali ya giza, nikamhamisha kutoka kwenye ile hali, nikamweka kwa mwana wa pendo. Nikamhifadhi huko. Tena yuko huko ni baba, naomba toba ya nini? Mungu anashangaa ya nini? Yaani umetolewa kwenye kanyumba ka umasikini, umeletwa kwenye nyumba ya tajiri, sema amen. Alafu tena unaanza kuomba, sijui unaomba kitu gani? Naomba nitoke tena. Baba, naomba nitoke tena. Uende wapi? Tulia kwa mfalme Yesu.
Yes.
Anaanza kuomba tena toba. Hey. Nasema ukimuelewa Mungu, yani utapata raha. Biblia inasema utapata raha nafsini.
Amen.
Hiyo tu. Toba ni mara moja. Kile kitendo kinakuhamisha kutoka kwenye madhabahu za giza kinakupeleka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. So ukifika pale sio toba tena. Manake pale kuna kitu ambacho naenda kukufundisha, sio toba tena. Yaani toba ni hali ya mwanzo, ile umekiri ukaacha kabisa. Nikasema kutubu. Oh, kutubu si ndio pale mwisho? Kuungama. Nikasema kuungama ni hali ya kusogelea kutubu au toba. Manake ukishakiri tu kipindi cha kwanza ya kwamba huyu ndiye Yesu, ukaamini na kuiacha yote, manake ndio toba hiyo tayari.
Yes.
Warumi
Yes.
10:9-10. Soma hapo. Aha. Warumi 10:9-10. Soma mwana wa Mungu anasemaje? Kwa sababu angalia, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanyaje? Utaokoka. Maanake kitendo cha kumkiri ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kile kitendo manake unakubali kukiri, kutubu, unaacha yote, Mungu anakuhamisha kutoka kwenye ile hali, anakuokoa, anasema utakuwa umeokoka.
Amen.
Utakuwa umeokoka. Sasa umeokoka tena unasema Baba, nanyosha mikono naokoka tena, inawezekana? Hivi niko na watu wangapi hapa? Yaani leo wewe ambao unaelewa poelewa sana katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema sio kama umeona, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Wewe unaamini au uamini? Umemkiri hujamkiri? Si umemkiri na umeamini, si ndio? Na unajua kuwa Mungu amemfufua katika wafu. Biblia inasema wewe umeshaokoka tayari. Sasa umeokoka tena, tukiita wale wanaotaka kuokoka na wewe mstari wa mbele. Mwinjilisti, nyinyi mnafanyaga nini mtaani huko mkienda? Asema, si unahubiri injili? Ukihubiri kinachotokea ni nini? Unasema jamani, kama kuna mtu ameielewa injili njoo uokoke, si ndio? Unashangaa ulioongozana naye kama ni mchungaji, na yeye anaenda ananyosha mikono anataka kuokoka. Ndio huyu mtu anayesema Mungu naomba rehema na toba. Hiyo toba ishaishaga ni mara moja. Shaka na mchungaji naye anaenda ananyosha mikono. Mwinjilisti anakazana na baba anageuka nyuma namuona jamani vipi tena? Inachanganya. Ndio Mungu, yaani vile unavyoshangaa wewe ndio Mungu anashangaa hivyo.
Amina.
Anashangaa hivyo. Toba ni yule mtu ambaye bado hajaokoka kabisa. Naomba unielewe. Yaani yule mtu ambaye hajamkiri Yesu ndio yupo kwenye hiyo section au sekta ya kumkiri nani? Hapo ndipo anaanza toba. Na hiyo toba manake anasema hivyo, anakiri hiyo toba kwamba hatarudi tena nyuma, hatageuka tena nyuma, hatatazama tena yale ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Mapya.
Leo walokole wengi ukisikia maombi wanaotangaza, jamani, maombi ya toba na rehema. Uongo? Maombi ya toba na rehema. Sasa ukimuuliza mlokole huyo, hiyo toba unayozungumza ni toba ya namna gani? Kwa sababu mimi nipo ndani ya Bwana tayari, unaniambia maombi ya toba, hebu nielekeze vizuri. Huenda hajui, kwa hiyo inatakiwa afunguliwe ufahamu. Toba ni mara moja. Huko kutubu ni mara moja. Maana kutubu au toba ni neno la kuacha, ni kitendo cha kuacha, kutokuendelea kuyafanya yale ambayo kunayafanya. Ukiona mtu anasema nimeomba toba au nimetubu, alafu anarudi kwenye dhambi ile ile, jua huyu alienda kufanyaje? Kuungama. Haleluya. Alienda kuungama. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana amemfufua katika wafu, utaokoka. Namba 10, ukiamini kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako utakuwa umefanya. Yaani mambo ya Mungu bwana, yani hebu naomba na wewe unaposoma Biblia wewe unatafakari kwa mapana. Yaani usikimbie tu kama gazeti, hautaelewa. Ni heri mstari mmoja ukatumia hata masaa mawili kuutafakari. Ukikiri, ukiamini, kwanza unaanza kuamini. Ah, nimemwamini Mungu. Kama nimemwamini Mungu, Mungu hataki haya haya na haya. Okay. Kama Mungu hataki haya na haya, kinachotakiwa ni nini? Nimkiri kwa kinywa changu kwamba kuanzia leo nimeacha hili lilikuwa linanitesa, hili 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 na hili, nimeacha kabisa, ninatubu mbele zako Mungu, nimeacha. Biblia inasema ukikiri kwa kinywa utaokoka. Maanake kumbe nimekiri sasa wokovu wangu na utafuta uko wapi? Naingia miguu yote miwili, mwili wote naingia kwenye wokovu. Umeingia kwenye wokovu, tena unaweza kusema ukiwa ndani ya wokovu, Baba naomba toba. Ai, inachukiza. Hatuko kwenye toba tena. Toba ilikuwa ni hapa. Ukiamini kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako utaokoka. Tayari umemwamini Yesu, tayari umekiri, tayari umeshaokoka.
Okoka.
Baba naomba toba, naomba toba. Yaani kama kuna mashetani yanayojua siri ya rohoni, yanakuja kwako yanasimama kila siku utaombaga toba, yani usijione kama ni mwana wa kifalme. Yaani ujionage kapukupuku vile vile, yani kama mtu ambako hakaeleweki. Na mashetani atakuchezea kweli. Ukishajua kuwa mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, uko salama. Anzaga safari na Yesu. Kikubwa unapokosea ndio tunaingia saizi hapo. Sema amen. Rehema ni nini? Rehema ni nini? Nimekwambia vipengele vinne, nipo kipengele cha tatu, si ndio? Rehema ni nini? Rehema ni msamaha ambao mtu hastahili kuupata. Rehema ni msamaha ambao mtu hastahili kufanyaje? Kuupata. Ndio inaitwa nini? Rehema. Ndio maana nasema Mungu uturehemu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuja kuungama kwa jambo hili, tukaomba toba tukayaacha yote, lakini niko ndani ya wokovu, kuna jambo tena limetokea, nikamuonea hasira mwenzangu, nawe unasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu, na mpumbavu ni yule asiyeamini moyoni mwake kuwa kuna Mungu. Kumbe nimekukosea Bwana, naomba rehema.
Amen.
Sijui kama unaweza kutofautisha hivi vitu. Naomba rehema. Manake mtu aliyeokoka hana tena sababu ya kusema natubu, ila mtu aliyeokoka ana sababu ya kusema Bwana nimekosea, naomba rehema.
Yes.
Kwa sababu kutubu ni mara moja. Rehema sio mara moja. Rehema ni pale tunapojua nimekosea, Mungu naomba rehema. Sasa una mix au Mungu? Kama unakula ugali na mboga saba. Baba naomba rehema. Haleluya Baba naomba toba. Oh haleluya Baba naomba rehema. Baba naomba toba, mimi ni mtoto wako. Naomba toba Baba. Yaani uko kwenye jumba la kifalme. Yesu mfalme yuko hapo. Unaanza naomba toba. Toba anasema ni ile tu nilivyoimwaga damu yangu na Makofi, gonga na mwenzako hapo kama unaelewa sana. Gonga. Sasa ni rehema. Hivi imagine vile alivyokuwa anaua Sauli, alikuwa na sababu ya kupata rehema, ya kusamehewa, tuseme tu msamaha. Alipokuwa na alikuwa na wao watakatifu. Alikuwa na sababu? Alikuwa anawatesa watakatifu. Alikuwa na sababu mpaka Yesu akajitokeza. Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Wewe ni nani? Mimi ni Yesu. Sasa nakutuma. Wewe ndio utaifanya hii kazi. Nakutuma, nenda kwa Anania. Atakueleza ya kupasayo kufanya. Na macho yako yatafumbuliwa. Na wewe macho yafumbuke, acha kuomba tena toba. Sema Mungu naomba rehema, nimekukosea. Sio toba tena, macho yafunguke. Shetani atakuonea kwenye kipengele hicho. Atakuonea sana kwa sababu si haujui, hujafundishwa hiyo siri, haujui. Kwa hiyo atakuonea sana. Kila siku utakuwa unajiona ni mtu yule yule wa mizambi mizambi tu. Biblia inasema hivi, tutakaa ndani yake na yeye ndani. Yohana hiyo, naamini 14 na 15 inazungumza. Haleluya, wana Mungu. Hey, mambo ya Mungu bwana mimi nayapenda nyinyi. Rehema ni msamaha ambao mtu hastahili kupata. Haleluya. Na hapa ndipo wapendwa wengi wanachanganya na nini? Wanachanganya na nini? Na toba. Hapa kwenye rehema. Wapendwa wengi wanachanganya na toba. Na nimeona wengi sana hata wachungaji nao wanachanganya. Baba, katika jina la Yesu, haleluya. Naomba toba Baba. Naomba toba kwa ajili ya maisha yangu. Naomba toba kwa ajili ya watoto wangu. Kwanza kwa maisha yako hapo ushakosea, sio toba. Manake kama unasema toba, wewe sio mchungaji. Umevamia sekta ya uchungaji. Tunaongozwa na mtu ambaye bado yuko gizani. Si anaomba toba tena, maana toba ni mara moja. Maana wewe kipengele cha mara moja ulivuka ukaenda 10. Yaani mara moja hii umevuka ukaenda namba ngapi? Namba 10. Ile godoro likimlalia zito sana, sina nini baba. Amen. Baba naomba toba. Mimi naomba Ijue siri ya Mungu uwe salama. Biblia inasema maana wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Soma Warumi 10, anasema wanajuhudi, namba 2, 10:2, wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika nini? Maarifa. Soma hiyo 10.
12 Nasema, kwa maana nawashuhudia
Ndiyo, soma. Aha. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa.
kwamba wana juhudi kwa ajili ya lakini si katika.
Toba, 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 toba. Ukisimama mbele ya mkutano, sema Baba naomba rehema, naomba msamaha. Maana nataka nimemuongelesha mke wangu, nimemkwaza, naomba msamaha, naomba rehema. Sio naomba toba. Toba ya nini? Tushakombolewa. Toba ni wale ambao bado hata Yesu hawamjui. Yaani tunapohubiri kwa habari ya Yesu ndio kwanza wanaanza kuaminishwa, ndio tunaingia pale ukiamini kwa moyo wako na kukiri utaokolewa. Sasa umeshaokolewa, upo kwa Yesu. Nini kinachoendelea? Ni toba. Shema zinasemaje? Ni toba. Ambao wanaamini sio toba, piga makofi mengi. Manake pale ni kitendo cha rehema. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Ni kitendo cha nini? Cha rehema. Labda tu nikuulize kwa mfano, ukifanya dhambi makusudi, unastahili kuomba toba au rehema? Unajua kuna dhambi za makusudi. Yaani zipo. Huyu ananipigia simu, huyu anataka kuniambia habari ya ibada. Ngoja. Halo. Na mchungaji, Bwana asifiwe. Amen. Uko wapi? Nataka kusema ibada hapa, nimelala nimechoka. Nipo Kariakoo baba. Si makusudi. Hiyo ni makusudi. Sasa hiyo inatakiwa toba tena jamani.
Hiyo ni rehema, msamaha. Hapo Kariakoo. Alafu anasema hapo Kariakoo ndani kwako kuna kataa. Yaani kama wachungaji wote wangekuwa kama mimi sijui nahisi wako hivi. Mimi mtu akiniongopea ndani kuna kataa automatic. Na nitakukubalia tu lakini ndani kuna kataa. Yaani haipo ile connection. Kuna kataa kabisa ndani. Ukiongopa tunajua ndani kuna kataa. Lakini nitakubali haya sawa yaishe, maana najua tayari mwenzangu upo sehemu ile. Yesu anasema kwa Petro, shetani kaa nyuma. Maana mtu anapoongopa Biblia inasema anasema uongo wa baba yake. Maana yeye alikuwa muongo tangu zamani. Lijue neno la Mungu uwe salama. Haleluya. Kwa hiyo unapokosea aidha makusudi. Ndio maana hata kuna watu wengine vile wanapoenda mbele za Mungu kuungama, anasema dhambi nazojua au nisizo. Maana unazojua ni zipi? Si kama uongo, najua kabisa hapa mimi naongopa. Uzini, kuzinzi, kunini, kuzini, sio kuzinzi. Hivyo. Unajua hujui? Si unajua? Masengenyo. Wagalatia 5:19 inasemaje? Eleza tu vile vitu vyote. Hapo utaniambia. Soma tu kwa utaratibu. Alafu tuone kama hiyo dhambi utakuwa unajua au hujui. Unajua wakati mwingine nimejifunza bora mtu ukamfundisha sana hata msipoomba uende aende nyumbani ili akatafakari. Ili hata anachoomba awe anajua anaomba kitu gani.
Galatia ngapi?
5. Anza mstari wa 19. Aha. Soma hiyo, anasema twende taratibu. Alafu utaniambia hizi ni dhambi unazozijua au usizozijua. Twende.
Basi matendo ya mwili
Ya mwili ni dhahiri ni haya. Aha.
ndiyo haya: uasherati,
Haya tuanze. Uasherati.
uchafu,
Ngoja wewe taratibu. Uasherati. Unaelewa uasherati ni nini? Hujaelewa. Aha. Nani mwingine au tayari? Wewe unaelewa uasherati ni nini? Uasherati ni hivi. Umeona mimi hapa? Mfano, si niko na mke wangu, si ndio? Mimi nikitoka nje, Biblia inasema ni uzinzi. Uasherati ni huyu ambaye haja. Kwani umeoa? Maana huyu ambaye hajaoa akienda kutembea na mwanamke, Biblia inamhesabu kama nini? Mwasherati. Mwasherati. Mzinzi ni yule anayetoka nje ya ndoa. Yaani ana ndoa yake, anaacha mke wake au mume wake, anaenda kutembea na mwanamke mwingine au mwanamume mwingine. Huyo kibiblia anaitwa nini? Ni mzinzi. Kwa nini? Kwa sababu inatokana na agano la kale. Wana wa Israeli walikuwa wana Mungu, wakamwacha Mungu, wakatengeneza masanamu, ndio wakaitwa wazinzi. Wamemwacha Mungu, wametengeneza miungu mingine. Kwa hiyo uasherati ni mtu, binti au kijana ambaye hajaoa au kuolewa, anaenda kutembea na mtu mwingine. Nikisema mwingine kwa sababu wote si wale wale hawajaoa hawajaolewa. Huo ndio uasherati. Kwa maana matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri. Hatua ya kwanza uasherati, nataka kujua unajua au haujui. Nikasema dhambi zinazojulikana inafaa kuomba toba au rehema. Haya, uasherati unajua au haujui? Unajua, si ndio? Twende.
uchafu.
Uchafu. Uchafu unaozungumzwa sio uchafu wa rohoni, sema amen. Hapo amesema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Manake uchafu hata huo ni uchafu huu wa mwilini. Manake kama mzee soksi zako zinanuka, huo ni nini? Kama boxer ufui, huo ni nini? Kama hauogi, huo ni nini? Kikwapa kinanuka, huo ni nini? Nywele ya uchani zinasambalingana, huo ni nini? Uchafu. Manake matendo ya mwili ni haya: uasherati, uchafu. Manake watu hawa, haya mambo kwa Mungu ni dhambi. Na Biblia inasema pale mwishoni kwamba hawawezi kuona ufalme wa Mungu na mambo yafananayo na haya. Endelea.
Anasema hivi, ufisadi,
Aha. Ufisadi. Unajulikana ujulikana? Unajulikana. Aha.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu. Hii ibada ya sanamu wengi wanakoseaga hapa. Sema amen. Ibada ya sanamu wanajua kama ni haya mamti mtu amejiwekea limsalaba hapo. Na vile kama Roma. Wengi wanajua ile ni ibada ya sanamu.
Nikasema heri ni wale kuliko wewe ambaye nitakayokufundisha hapa. Sema amen. Ibada ya sanamu saizi unajua ni muda wa ibada, unakukuluka na mambo yako. Biblia inahesabu kama kile ni nini? Ni sanamu. Anasema kwa maana mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Eti amtumikie Mungu na mali, atamwacha Mungu, atapenda mali. So ili usifanye ibada ya sanamu, ni heri uziache mali ambazo ni sanamu ukamkimbilia Mungu. Muda ibada mtu anachakalika, anauza wateja, anauza sanamu hiyo. Yaani ukianza kumcheka Mroma anayeabudu yale mamiti ni yani wewe ndio zaidi kuliko Roma. Kwa sababu Biblia inasema saizi sheria zipo kwenye vibao, ziko ndani.
Amina.
Gonga tano na mwenzako, mfanye biashara siku za ibada. Mwambie hiyo ibada ya sanamu. Hawataki kusema. Mwambie hiyo ibada ya sanamu. Unasemaje mwana wa Mungu? Uko tayari kubadilika?
Amina.
Sasa ibada ya sanamu Mungu hataki. Unapenda fedha kuliko Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu. Hivi wewe kutoa masaa mawili tu jioni siku za ibada ya katikati unashindwa? Unaweza. Lakini nini? Kwa sababu upo kwenye ibada ya nini? Maana hata ile ni ibada. Endelea.
Uchawi,
Uchawi. Jamani, inajulikana ijulikana? Aha.
uadui,
Uadui unajulikana ujulikana? Uadui unajulikana ujulikana?
ugomvi,
Ugomvi unajulikana ujulikana? Unajulikana. Endelea.
wivu,
Wivu, mwenzako amepata kitu kizuri, kamoyo kako kanaanza kuteseka. Wivu ni mubaya. Wivu, mtu mwenye wivu haingii mbinguni. Ha? Shauri lako. Nasema mtu mwenye wivu haingii mbinguni.
Amina.
Kitu alichobarikiwa mtu na Mungu, acha na wewe subiri kwa wakati wako. Acha wivu. Acha wivu. Hawataki kusema. Acha wivu.
Amen.
Wivu na uchawi ni kitu kimoja. Taniuliza kwa nini? Mchawi hataki uendelee, mwenye wivu anataka usingekuwa nacho. Yaani mwenye wivu anaona kama angekuwa nacho yeye, wewe ukose. Huyo ana wivu. Sasa mchawi hataki uendelee. Mwenye wivu anataka kitu ulicho nacho bora angekuwa nacho yeye. Yaani anajiona yeye ni bora kuliko mwenzako. Hai. Mbinguni hawaendi watu kama hao. Endelea. Usipotee na wewe mwinjilisti.
fitina,
Fitina inajulikana.
faraka,
Faraka inajulikana. Uzushi unajulikana.
kusudi,
Husuda.
ulevi,
Soma kwanza hapo, kusudi au ule nini?
husuda,
Husuda unajulikana.
ulevi,
Ulevi, wangapi walevi? Sije kujua ulevi tu wa kunywa pombe mtu anayumba hivi ndio ulevi. Hata ulevi wa wanawake ni ulevi. Mtu hawezi kwa wiki kumaliza bila kuwa na mwanamke, ulevi. Ulevi wa matusi, ulevi. Mtu hawezi kuongea au kwa salamu bila tusi. Jamani, kila siku nawashuhudia. Mtu nakutana naye huko mtaani, oya niseme. Wangapi wanasema niseme? Sema. Watoto hapa nao watatoka wataanza kusalimiana hivi. Wangekuwa watu wazima tu hapa ningesema. Oya m. Umeona hiyo kitu? Oya m. Hiyo nikisema hivi tayari nishaelewa. Si nimesikia huko mitaani. Nikasikiliza nikasikia okay. Oya m. Na yeye mwenzake anamjibia vile vile kama alivyomtukana na yeye anamtukana hivyo hivyo, ndio salamu yao. Sasa wanao ni ulevi. Mtu hawezi kukaa bila kutukana, yaani siku akikaa bila kutukana naona iye tumboni huku kama aya. Ulevi acha. Ulevi wa hasira acha. Biblia inasema hasira Kiasi sio ulevi. Sio? Kiasi sio? Lakini hapa sije mkasema nimeruhusu kunywa bia na pombe. Ukasema bwana amesema kiasi na kunywa tu fundo moja. Hamna. Kiasi. Wewe hasira kuanzia asubuhi hadi jioni huongei na mwenzako. Yaani wewe kati ya watu wenye mapepo na wewe ni gupepo kukubwa. Na tunakaa na mijitu ni mapepo, sema amen. Ukiona mtu amekuchukia kuanzia asubuhi hadi jioni, huyo ni sijui ni guundaje. Hasira kiasi. Sio kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Huo ni ulevi. Kwa hiyo unapozungumza ulevi sije ukasubiri ukasingizia ule ni. Sio huo. Uko huo na mwingineo ambao kama huna ufundisha. Kwa siku moja mtu anaweza kubadilisha wanawake au. Huo ni nini? Huo ni nini? Nasinzia au? Nika nasikiza jana kwenye nyimbo ya nani? Hilo ni pepo. Hilo ni nini? Au nimemwona na Gwajima yuko mle amekaa ofisini yuko. Hilo ni pepo. Nikamwona na nani? Gwajima alikuwa anatembea barabarani. Nikamwona Mwamposa yuko amekaa ofisini anasema hilo ni pepo. Ni kweli pepo. Haleluya. Nyimbo zingine jamani zinafundisha mpaka raha yani.
Ulafi.
Urafi jamani, urafi, warafi. Warafi mpo. Najua watoto mnasikia hapa. Sio saizi tu mama ninunulie karanga, sasa hivi tu biskuti, sasa hivi tu juisi. Urafi huo. Yaani ukitembea na mtu mlafi kama umesafiri naye shida. Hey. Kila kinachopita kwenye macho anataka ale. Hey! Mpaka utatamani useme kitu na ngoja tu twende tumalize mwendo salama. Tukifika tutajaribu kumwambia, lakini unaona kamoyo kakumwambia hauna. Leo baba yako akiona kwambia ulafi ni dhambi. Kama kila kinachokatiza kwenye macho nataka ule, dhambi, urafi. Urafi ni hali ya kupandikiza pandikiza tu vyakula hiki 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 hiki, ni urafi. Umekunywa Pepsi, utasikia hapo bwana nataka Mirinda. Umekunywa. Hapa nataka Fanta. Hapo hapo nataka bwana, nafikiri ningepata energy hivi. Hivi jamaa si ulafi huo? Soda uliokunywa ndio hiyo hiyo. Ladha nini? Ladha ndio ulafi. Maana unataka uonje hiki, uonje hiki, uonje hiki, ladha ulafi. Ukila tosheka. Watu wanajua ukila tosheka, acha ulafi. Sema amen. Na hili jambo la kukazia vimama vingi vilafi. Na wanawatesa wanaume zao kisa ulafi. Ukitembea nataka mshikaki.
Nataka
Ukitembea nataka corn. Ukitembea nataka, yani kila kitu jamani, mnamaliza pesa za wanaume wenu. Nataka mpaka mtu akimwaga vitumbua vya watu hapo akose hela. Ulafi acha. Nasema ulafi acha. Umekunywa soda muda huo. Mume wangu natamani mua. Tamani mua soda, hapo tena unataka maji, hapo tena unataka eish. Bora hivyo hivyo sio ulafi. Ulafi ni issue ya kuiti, ya kula. Alizeti twende, mahindi ya kukaanga twende, bisi twende, karanga twende. Sasa mahindi ya kukaranga na bisi si kitu kimoja, si mahindi yale. Yaani lengo tu uonje unaposema ladha ulafi. Maliza hiyo. Hivi ni vitu ambavyo vinavyo tambulika, ni dhambi inayojulikana. Aha.
na mambo yanayofanana na hayo.
Aha. Mhm.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jamani, mmeona vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tusiurithi ufalme wa Mungu? Mmeviona? Ni vitu vidogo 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 vidogo. Lakini kumbe ni dhambi. Yaani Kidogo tu, lakini ni dhambi. Kadogo hako kanaweza kusababisha usiingie ufalme wa mbinguni. Sasa kama ulafi unasababisha, wangapi wamefanya ulafi hapa? Wengi. Wengi. Ingekuwa ni ulafi sio wakula tu, tungegusia hata kwa habari ya mtu anatembea na mke wake this one. Stand up mamangu. Umeona hivi? Anatembea hivi, wanaondoka hivi safari, si ndio hivi? Nishikilie mkono. Wewe angalia, tuangalie kule mbele, alafu tunapiga story. Yeye anaangalia hivi. Anachoangalia nini? Kule anamwangalia yule aliyepita na kisuruali wa nini? Aliyepita na kimini wa nini? Aliyepaka shadow wa nini? Aliyepaka wanja wa nini? Aliyesuka vizuri wa nini? Si ungemsuka huyu mwenyewe unapendeza.
Yes. Yes.
Yaani ingekuwa tu sio vitu vya kula, manake ulafi hata huo nao ni ulafi. Sio sema ulafi tamaa. Ni ulafi tamaa, manake hata ulafi nao ni tamaa. Kwani unapokula mua na alizeti na mahindi na nini si tamaa? Kwa tujitungie jina. Ukimwona mtu kama huyo aseme, umwambiage ulafi tamaa. Ulafi tamaa hiyo kwa wengine ni lugha hiyo, ulafi tamaa. Ya ulafi tamaa. Utanago ulafi tamaa. Haleluya.
Amen.
Hebu tukimbie tumalize. Hapo tumeishia hapo, si ndio wana wa Mungu? Kwa hiyo naomba kwa habari ya rehema ieleweke hivyo kwamba rehema ni hali ya msamaha. Unapokosea namwambia Mungu naomba rehema. Manake walokole wengi sasa tubadilike, tusiwe ni watu wa kuomba toba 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 toba. Sasa ni watu wa kuomba nini? Rehema. Tunapoomba rehema manake tumejua dhambi tuliyoitenda na tunaomba msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Nikasema dhambi zinazojulikana ni kama hizi zingine tumekwisha kuzitaja hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hayo mambo naomba uelewe. Lakini kwa habari ya kitu kimoja cha mwisho ambacho cha nne, umeandikaje huko kitu cha nne? Kuomba nini?
Omba utakaso.
Utakaso. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Utakaso. Hebu angalia kitabu kile cha Isaya 1:18. Huu ndio utakaso, hiyo hali ambayo inasema haya njooni tuseme, si ndio wana wa Mungu? Hiyo njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zitafanyaje? Zitasafishwa au zitang'arishwa? Imeandikaje hapo?
Anasema
Aha.
haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Aha. Aha. Nyekundu sana, nyeupe. Aha. Zitakuwa kama sufu. Huo ni nini? Ni utakaso. Sasa utakaso ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sema amina. Hiyo hali ya utakaso ambayo tumesema ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na kinachotakasa ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Hiyo inaitwa nini? Sije ukafikiri kuna mafuta ya kufanya utakaso. Hakuna mafuta ya kufanya utakaso, wala maji ya kufanya utakaso, wala vitambaa vya kufanya utakaso. Utakaso ni damu ya Yesu peke yake.
Amina.
Hapo nimewaacha wengi. Utakaso ni damu ya Yesu peke yake.
Amen.
Na utakaso ambao ni damu ya Yesu peke yake ndio ondoleo la nini? La dhambi. Ndio maana wenzetu zamani dhambi zao zilikuwa zinafunikwa na damu ya kondoo, ya mbuzi, zinafunikwa. Lakini saa hizi hazifunikwi, zinaondolewa. Ndio tunasema utakaso huo unaondolewa kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Simama mahali ulipo.